Eh bana, afu kwa taarifa zinaniambia eti kumbe wewe hujawahi kujaga East Africa kakaangu.
Kwa nini?
Sijui wewe ushawahi kujaga kufanya interview Planet Bongo?
Eh bwana, nilikujaga zamani sana. Sio Planet Bongo, lakini nilikuja kwenye kipindi cha ilikuwa Tibwa, inaitwaje kile kipindi?
Five Select.
Five Select, kitambo sana.
Eh bana. Ish.
Yeah, kitambo sana.
Hapo hapo hujaenda hata kwenye lebo hapo.
Yaani hapo ndugu yangu niko chaka na aso. Yeah, hapo. Lakini labda pengine nilikuwa kusubiria wewe ufike sasa.
Hivi inawezekana. Hivi kwenye hustling, kwenye hustle zako wakati una hustle, kuna magumu wewe uliyapitia kwani?
Yeah. Ah, mengi sana.
Kweli?
Hamna, ukisikia neno hustling lenyewe lina combine magumu. Unajua mtu ambaye hajapitia magumu, hiyo sio hustling. Kwa hiyo ukishaona kutumia neno hustling, ujue umepitia magumu mengi sana. Mengi sana nimepitia.
Asilimia nyingi watu wanasemaga kwenye hustle zao labda kwa sababu alikuwa analala studio, nilikuwa nanyimoga msosi. Hizo ni changamoto, sio hustle. Wewe hustle gani ambayo ulikutana nayo kwenye vurugu zako sasa ukakutana kwanza, ai, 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 muziki nao kimbembe?
Kwenda unapambana na mziki, unaamini una talent, unaenda sehemu unaambiwa huna talent.
Da.
Unaona, eh? Kwa hiyo hii umeona sasa unaanza sasa kustruggle kujitathmini, kweli mimi ninavyoambiwa sina talent, ni kitu gani ambacho kinasababisha watu waone sina? Kwa hiyo unaanza sasa kuhesabu 1 2 3, ningia wapi, ningia wapi, ningia wapi, unafika sehemu unajifunza tena muziki, unasoma, unapoteza muda.
Si ndio?
Unaona, sio sababu kupoteza muda, labda tuseme unaenda unasoma tena muziki, unapata certificate fulani nini, unaanza kuona sasa hivi niko sawa.
Kumbe muziki wewe umeusomea?
Yeah, nimesoma kabisa.
Level ipi?
Katika hustling zangu, kipindi hiko tuna hustle, kulikuwa na THT, right?
Ah, okay.
So nilipitia hapa kuna chuo cha muziki, nikasoma pale mpaka nikapata certificate kabisa ya uimbaji fresh.
All right.
Yeah.
Kwa elimu ipo.
Yeah, niko sawa.
What?
Hiyo ndio elimu dunia au hiyo inaitwaje kitaalamu?
Hiyo kweli elimu ya muziki.
Yaani hiyo kaka. Ah, hiyo elimu ya muziki.
Sasa chap chap inabidi tuende kwenye point kidogo. By the way, congratulations, EP yako kali sana, mawe yote noma.
Ah, thank you so much.
Kuna mikojo yangu kama minne pale naifagilia balaa balaa, yani hiyo noma kabisa hiyo.
Ungechagua hata moja basi.
Baadaye nitakutajia.
Ungechagua hata moja tu.
Minne. Kwa nini unipangie?
Umetisha sana bro.
Sasa
Thank you.
hatukupata nafasi ya kupiga story na wewe 2 years ago hapa katikati wakati hili jambo linakuja kwenye ngoma ya Pita Uku ya Dulla Makabila. Wakati inaisha alisema kwamba wachawi wanaharibu mipango ya watu. Wachawi wanaweza wakakusalimu sasa hivi, lakini kwenye msiba anaweza akakufanyia balaa na akaja kwenye msiba na akajifanya na uchungu na wewe. Akamaliza kwa kusema kwamba mchawi amefanya Lavalava hata aimbe vipi haonekani.
Hivi haonekani. Yes.
Uchawi ndio umekufanya Lavalava hata uimbe vipi uonekani.
Ah, kwanza niambie mimi Dulla Makabila ni rafiki yangu sana. Hata kipindi anaandika huo mstari alinipigia. Na kama ingekuwa kuna haya mambo yangetokea tangu zamani, bali nimemwandikia nyimbo nini, na mimi ningeingia kati kama nilimsaidia baadhi ya vitu, geuza hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo alivyoandika hiyo line, mimi unajua story zangu ndio ziko hivyo. Na ukishakuwa mtu maarufu tena huwezi kataa hivyo vitu. So far najua tu sio vya kweli na nini. Nikamwambia wewe toa tu baridi. Hivyo tu.
Ulikubali mstari huo uende public, kila mtu ausikie?
Unajua wacha nikwambie, mimi najiamini sana. Mimi najiamini na najua ni vitu vingi vinazungumzwa kuhusiana na mimi haviko hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vikitokea naona tu just vinapita tu. Unachia mawe yanachanika na hiti basi.
Manake watu wanaona kwa alichokisema Dulla kwenye ile ngoma kilireflect na kile ambacho mtaani watu wanakuwa wanasema kwamba mbona Lavalava haonekani hata afanye kitu gani.
Kwa kipindi hiko kwa kipindi hiko ilikuwa hivyo kwa sababu unajua tuko sehemu za mikakati na nini. Lakini this time around mzee nachia mawe na watu wataona.
Kwa hiyo manake ilitakiwa utoke ulipokuwa, kwa maana kwamba juzi nilikuwa napitia mkataba ambao Ayra Starr amesign na mkubwa Jiga kule. Balaa lake ni kwamba kwenye maisha yake ya mkataba huo hatakiwi kuonekana na mchumba public, hatakiwi kuzaa akiwa kwenye huo mkataba hadi amalize, ndo watakuwa anaruhusiwa kuendelea na mambo yake. Kwenye mkataba wako wewe ambavyo ulivyokuwa WCB, vitu gani ambavyo ilikuwa inatakiwa usivifanye hata kama mashabiki zako wanataka, na vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuzuia wewe sometimes unataka kufanya lakini uhitaji wa lebo hauhitaji wewe ufanye kwa sababu ya mkataba ambao upo nao?
Hamna sheria ngumu iliyowekwa kwamba like hiki usifanye, hiki ufanye, ila Wasafi kumewekwa lazima kitu ambacho unataka kufanya kiamuliwe. Ushaelewa? Sababu kwenye kuamua hapo ndio unaweza kuta vingine vina delay na nini, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye hiyo kusema haonekani sio kwa sababu nikitoa nyimbo hazifiki, ni kwa sababu kuna muda nakaa muda mrefu sikai na sitoi nyimbo, unajua vitu kama hivyo. Kwa sababu unaweza kuniambia siku hizi kwenye mwezi mmoja tu mtu anakandamiza mawe 4, ushaelewa?
Si ndio?
Wewe kwenye mwaka mmoja umetia nyimbo 2, kwa hiyo lazima utaonekana vipi?
Yes, ndio hivyo.
Hivi hiyo ya kuchelewa kuleta maamuzi ya Lavalava afanye kazi pale WCB, kuna kipindi shai kukata kwa sababu mahitaji yake kwenye jamii yalikuwa mengi
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
mpaka watu wakaingiza uchawi hapo kwamba utakuwa unarogwa and that's why hausogei.
Yeah. Hata mimi mwenyewe niliimba nyimbo wa Wanga.
Si ndio wanga vibaya.
Umeona sasa mambo hayo. Ushawahi kutamani kusema da, sasa kwa kuwa ananicheleweshea maamuzi ya kufanya kazi na jamii nataka, mimi pia natamani kufanya, kwa kwanza nitoke nikapambane na hali yangu?
Wakati mwingine unaweza kuwa unataka kufanya maamuzi, lakini maamuzi yako yanaweza yasiwe yako. Yaani unajua kufanya maamuzi peke yake haitoshi, lazima uwe umejipanga. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kawa nilikuwa naamua nataka nitoke labda, lakini kwa sijajipanga. So pia nilikuwa nasubiri right time.
Okay.
Unajua kuna muda ikifika inakuwa kabisa tu sasa hivi unaweza kujitegemea. Kwa vitu kama hivyo.
Ilikuwa sasa rahisi kiasi gani? Maana mpaka umetoka na maana si umejipanga.
Yaani nimejipanga, niko sawa.
Nani alifanya maamuzi ya kutoka, wewe mara baada ya kujipanga ama wao walisema sasa kijana nenda kajihangaike?
Mimi kiuhalisia nilikuwa niko kwenye mizunguko yangu nikapanga kabisa huu mwaka 2020 ngapi 25 lazima niongane na mkubwa nimwambie bwana kama kuna namna yote, kuna malipo yoyote tufanye, ushaelewa.
25.
Okay.
Lakini kipindi niko kwenye harakati zangu hizo hizo, mwenzangu naye ametangulia kumbe na mipango yake kama hiyo. Kwa sababu Mbosso alikuwa ameenda na fuba, kama nataka nilipe nitoke. Umeelewa? Na mimi pia nina kiasi changu ambacho nilikuwa nimekiandaa kwamba nikifika pale niongee hivi nifanye hivi. Sasa kwenye harakati zangu huko huko naanza kusikia, nasikia Mbosso katoka Wasafi, Mbosso katoka Wasafi. Nikasikia kuna ofa. Sasa mzee wangu licho nasikia kuna ofa natoa fuba la nini. Kwa mimi nikaingia kabisa ajenda yangu pale pale. Yeah.
Hapo kumbe ulikuwa umejipanga kabisa kulipa kila kitu.
Nilikuwa nimejipanga, lakini sasa timu yangu peke yake ndio ilikuwa inajua. Watu wengine wengi walikuwa hawajui.
Bana.
Hapo kukaa kuna mgongano wa mawazo, wewe umepanga kutoka kumbe na wao wamepanga kutoka.
Kwani wewe ulikuwa ukitaka kutoka unataka kulipa bilioni ngapi?
So bilioni kama tu milioni 500 hivi 600.
Ambao ulikuwa unayo.
Hiyo iko sawa, iko sawa.
Mkubwa, kumbe upo vizuri.
Sasa unategemea hapa nimepewa.
Mambo yote yanawezekana.
Lakini pia inawezekana zikaa ipo, sije wakanikaba watu huko.
Si ndio? Si ndio? Si kwamba umeposti kwamba muziki ulivyotoa EP yako kwamba unaona kwa mara zote kwenye muziki wako ni kama kuna watu wanakuja kwa ajili ya kukuletea fitna. RJ ulikuwa naye kwenye lebo pale na yeye anasema ni vice president wa WCB, manake alikuwa ni kiongozi wako pale. Akasema kwamba kwa namna ambavyo muziki wako huwa unakuwa inabidi ukutane na watu wakusaidie kuandika kama wenzako, lakini kipaji chako unacho. Yaani shida ni kwamba wewe maandishi yako ni mepesi sana, inabidi ukutane na watu kidogo wakusaidie kuandika. Na tamani kufahamu kutoka kwako, comment ile ilichukuliwa kama ni jamaa ka comment kwa kusaka kwamba labda usaidiwe na vitu kama hizo, lakini ilipokuja kwa watu imeonekana kwamba jamaa mbona kama kamkanyagia hivi, na wewe ulijibu na majibu yako uliyajibu kiuchungu kabisa. Mlitafutana kwa maana ya as a brothers mkazungumza kwamba bwana pale nilifanya utani, au ilikuwa serious na ulichukulia serious kama ambavyo aliandika yeye?
Kwanza nije kwenye pointi ya uandishi hapo. Mimi katika waandishi bora wa Tanzania ambao wamepatikana kizazi hiki, mimi ni noma sana, mimi naandika sana.
Si ndio?
Alafu uzuri mimi katika nyimbo zangu nyingi sijabahatika kuandikiwa nyimbo. Yaani labda kuna sehemu labda nilisaidiwa kidogo lakini sio mtu ambaye anabahatika kuandikiwa nyimbo. Kwa hiyo mimi kwenye uandishi niko vizuri. Sasa nikija hapo kwenye majibu ya Mwarabu Koko, yeye
Mwarabu Koko ndo RJ.
ameongea kwa namna ya kufurahisha tu ulimwengu, like wananchi wa Mwanza. Unajua siku hizi ana comments zake za mieyusho, lakini ni kitu ambacho sijakipenda. Mimi nilikuwa niko kwenye jambo la serious sana. Nimetoa EP kwa serious, hata ujumbe wangu nimeweka kwenye namna ya serious kwa sababu mimi nimefanya investment kubwa kwenye project yangu na vitu hivyo. Nilipenda tu baada pale alienda kusema kwenye media kama alikuwa anatania, lakini wakati mwingine asije akaingiza utani kwenye mazingira kama yale. Mimi nafanya vitu kiukubwa kabisa. Alafu pia kwenye point ya kusema labda sijui nyimbo zimefanyaje, sijui aandikiwe kidogo na nani, Mwarabu Koko yeye kwenye career yake ya DJ ana nyimbo moja tu hit, hakuwahi kupata nyimbo nyingine yote, na mimi ndo nimemwandikia nyimbo ya Six Mama. Kwa hiyo asije akaongea akatoka mbele za watu akajitamba, yeye mwenyewe anatakiwa kwanza afundishwe muziki. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naweza kumwambia hivyo tu. Kwa kama alikuwa anamaanisha utani, lakini mimi sikuwa natania pale. Yes.
Wewe ulikuwa serious.
Ni haupendi wewe hupendi matani?
Mimi nilikuwa serious. Anaona unaweza kama anapenda utani, lakini sio kila mahali. Unajua so
Kwani kina nani ambao wanakufitini wewe hadi ukaandika vile ukasema kwamba kuna watu wanakufanyia fitna kwenye muziki wako since umeanzaga, inatokeaga mara kadhaa kila unapoachia kazi zako? Kina nani ambao wanakuletea fitna?
mimi ukifuatilia Rich kuanzia naanza kuposti EP yangu, vitu vilikuwa very serious. Mimi nimeweka strategy kwa nzuri sana na post cover quality nini, naweka vitu vyangu sawa nini, na kila mtu anasubiria jambo langu, yani ulimwengu wote unasubiria Lavalava EP yake vipi na vitu kama hizo. Ushaona bana, nifanya investment, kutumia maachi mahela mengi manini mengi. Ndugu zangu wameona kule naingia sasa kwenye sikukuu yangu. Kweli kila mtu anasubiria jambo na ikiwemo wao pia mmoja wao. Kwa katikati ya shughuli yangu tena nikaona ndugu zangu wanaanza mambo ya ugomvi, neno kabisa ikajakaa sawa, kwa sababu ikitegemea mimi tumeishi kwa upendo na ndugu zangu nini, kwa sababu kiuhalisia mzee wangu investment ambayo nimeifanya ilibidi kwa nipongeze, ushaelewa? Kwa sababu kila mmoja alikuwa ametegemea like nikija kwenye mitandao nitakuwa bana natia huruma na nini, na mimi nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nasikiza tu maneno kama kila siku mimi ninavyokuwa like sio muongeaji, yani mimi siongei vitu vyangu kwa public na nini. Kwa hiyo watu wanakuwa vitu vingi vyangu hawavijui. Mimi nimejipanga vizuri. Sasa nadhani watu baada ya kuona like Lavalava mbona yupo kwenye speed hii, wataka kupunguza kasi. Kwa hiyo nikamwambia ndugu zangu tunakumbushana hii shughuli yangu na watu wanafuraha, msilete mambo yenu ya ugomvi hapa katikati. Sio sawa. Sisi tumeishi kwa upendo. Kama ulivyoona EP ya mwenzangu ilitoka. Watu mimi pia nimepost. Kama bana ndugu yangu nimekubless. Twende mwanangu. Fujo zimeanza kutokea baada ya kupatikana hit ya Mbosso, umeelewa? Lakini huku nyuma kwa shwari, ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sikupenda mimi kama ndugu zangu tumeishi kwa upendo kama inavyotamkwa kila siku, katikati ya shughuli yangu kuja kupigiwa tena maugomvi, kupoteza jambo langu yani. Kwa hiyo nimewakumbusha, sija kutia huruma, nimewakumbusha tu kama kuna jambo langu linaendelea.
Lakini ile ni familia yako, Mbosso, Diamond, of course familia yako, na mlikuwa mnaishi kwa upendo wakati mko pale.
Yes.
Ulifanya nini? Uliwapigia kuambia sikizeni jamani, acheni kwanza jambo langu lipite, then ugomvi wenu muibue baadaye?
Hamna, ile post yangu ikatosha kabisa kuwapa taarifa. Yaani ile imetosha, sikuwapigia, sikumwambia mtu yoyote.
All right. Ila
Naona baada ya kusema ilikuwa imeisha hiyo, si ndio?
ilikata eh?
Yeah, ndio hivyo. Yeah.
Suma Mnazaleti umemlipa shilingi ngapi kufanya shughuli ambayo unaifanya?
Suma mimi sijamlipa chochote na Suma sina uhusiano naye wowote kiukweli, lakini nimeona ni mtu ananitetea kwenye namna moja ama nyingine. Unajua mimi katika career yangu ya muziki sikuwa na msemaji yoyote ambaye anaweza kunisemea jambo lolote. Yaani nikikaa kimya mimi basi na watu wa ulimwengu naamini hivyo hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo Suma nimemwona tu kama unavyomuona wewe. Kwa hiyo ila tu nilimwambia manager Rema pale amtafute, amwambie like kwa namna ya utetezi wake na fact ambazo huwa anaziongea kunihusu asije akapitiliza akanikosanisha na watu wengine.
Alright. Kuna fact ambazo ashawahi kuziongea kwamba hapa Suma mbona kama umpitiliza hapa.
Kuna vitu anaongea. Kwa mfano mimi nimetoa EP yangu, kipindi natoa sikutaka namna ya kuonekana natia huruma kwa mtu yoyote. Umeelewa vizuri? Sijataka kuonekana sijui Lavalava vipi nikamtegemea mtu. Mimi nilikuwa natengeneza strategy nzuri, niweke activations, niweke idea nzuri ambazo hata ma content creators sijui waandishi wataripoti tu kwa namna yoyote. Kwa hiyo kuna kitu kama naweza kusema hapa mpeni support. Mimi sitaki support ya kuomba.
Akili ndio ilikukwaza ile.
Unaelewa? Ni kwanza ngambia sasa hii haiwezi kuwa sawa. Kwa mimi siwezi, alafu pia asiongee vitu vibaya vikafanya watu waonekane kama namtuma. Kama wewe umeona umeniuliza hapa nimempa shilingi ngapi? Mimi sijampa shilingi yoyote, hela yoyote.
Tukajua kweli umemtuma kwa sababu jamaa yuko very deep, yani anaingia mpaka anasema hivyo, anaungana na watu wanaosema kwamba unaletewa fitina, unarogwa na vitu kama hivyo hapo.
Hata mimi maongezi yao kila mtu anajua. Yaani mimi hizo stories za sijui ukafanywaje mimi najua. Kwa hiyo nadhani yeye pia anazijua ndio maana anaongea, sio mpaka nimtume. Yeye mwenyewe anaongea kwa feelings zake.
Alright. Na unapendezwa na kile ambacho anakifanya.
Hapana, ndio maana nimetuma uongozi umwambie kuna vitu asise.
Sema.
Yes.
Asiseme.
Bana, tulipokuwa tunaongelea hapa ngoma kuhusu mambo ya uchawi uchawi na vitu kama hizo, ulitaja ngoma ya Wanga ambayo kuna bwana msanii uliimba naye mle.
Yeah.
Ile ngoma nakumbuka wakati imetoka promotion yake ilikuwa noma kinoma, ilienda viral kichizi, ikawafikia kina Swizz Beatz na Shekizi, naona kabisa walijirekodi wakiwa wanacheza nini.
Sana.
Kwa taarifa ambazo zilikuwa kwa bwana msanii ambaye ulifanya naye hiyo ngoma, ni kwamba ilitakiwa mfanye kazi na Swizz Beatz, lakini kidogo yeye mfuko wake ulikuwa mfupi. Kwako wewe, hatujaona pia ikitokea kwako wewe, kwa sababu pia wewe ulikuwa kwenye lebo ambayo inaaminika mkono wake ni mrefu kidogo. Ilishindikana kitu gani kufanya kazi na wale maofisa ikiwa wao ndo walipendezwa na ngoma ambayo mlikuwa mmefanya wote na ilibasti kichizi? And I think pia ni singeli ya kwanza kwenda mbali kama kwenye muziki wetu. Kitu kilishindikana kitu gani? Una management mwanao pia naye pia yule ndo ilikuwa game ishamshinda, inaonekana hawezi kupush kuweka iko kiasi. Kwako wewe ilishindikana nawe kitu gani?
Sisi tulipushi vile ambavyo tunaweza, tulipeleka taarifa kwa management washughulikie, lakini pia unajua wasanii tunakasumbuza, mtu akasema nataka tufanye collab, lakini baadaye mambo yakawa mengi. Kwa hiyo kuna vitu vilitokea vingi vingi ambavyo siko tayari kuvizungumza, lakini ilishindikana kama hivyo. Haikufanyika.
Kwa nini haikufanyika?
Ndio sababu hizo ambazo tunajua wasanii wana kasumba zao, mimi pia na management nao pia na management zao.
Kwa hiyo pia na jambo kama nahisi pia alikupushiwa kiivo, ndio maana ikawa imeishia hapo.
Kwa tatizo hapo upande wako.
Wakupush alikuwa nani?
Unajua msanii peke yake hawezi kuwa na nguvu ya kusema labda tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi.
Okay.
Kwa hiyo muhimu tu ushalifikisha kwa management, management ishughulikie. Ukiwa unaulizia umeulizia umeulizia na kule wanasema labda huku wako busy, tutafanya hivi tutafanya hivi, vitu vikaishia hivyo, yani havikuwa kwenye mimi, hata mimi maelekezo yake siyajui mzee wangu. Lakini
Tukiweka vitu sawa. Sisi tuliona wakibeng nayo ile.
Yeah.
Nani ambaye alitaka kufanya? Ni wao kina Swiss?
Wao akina Swizz Beatz walitaka kufanya.
Ambao walikucheki wewe.
Sasa kama wao walitaka kufanya, mbona kama ilikuwa rahisi tu?
Walimcheki kwanza Diamond, alafu pia Swizz Beatz akanicheki mimi, umeona bwana. Tukamtumia tu beat, unaona kuna beat fulani alibadilisha akaeka kama trap fulani. Umeelewa hivyo. Kwa labda alama, labda naweza sema labda Alicia Keys alikuwa ratiba zake nyingi, I don't know.
Alikuwa anatakiwa kufanya na Shakira.
Nilikuwa nifanye na Alicia Keys. Yes. Mimi mpaka na hizo message za Alicia Keys kwamba nifanye.
Kwa shida kwa hapo jambo liko upande wa management au upande wa wasanii?
Na unajua lazima vitu vipushiwe. Si unaona sisi tumefika hapa East Africa, lakini Rema kahusika kiasi kikubwa, producer kipindi kahusika, sio wewe umeleta.
Si ndio?
Kwa hiyo kuna watu kama hao lazima wapush. Sasa ukiwakumbusha mambo akiwa mengi, mambo yanaishia hivyo. Lakini so far sasa hivi uko mwenyewe utahitaji kufanya vitu vikubwa. Kama haikupangwa siku ile, kama ilivyokuwa imepangwa East Africa nikutane na wewe, basi tutakutana.
Ila ni issue ambayo ilikuumiza kutokana na urahisi ulikuwa
Ile ingefanyika ingenipeleka mbali, kusema kweli ingenipeleka mbali sana, lakini pia isipofanyika mimi huwa siwekagi vitu kwamba ilikuwa lazima ifanyike muda ule, labda Mungu amepanga vitu vingine. So hivyo.
Si ndio? Bana, tunaenda kulianza sala tatu la Planet Bongo na hapa ndipo ambapo tutakuwa tuna vitu vingi pia washikaji zangu. So make sure kwamba pale YouTube sasa hivi unaweka comment yako, niambie kitu gani ungependa kusikia kutoka kwa Lavalava. Lakini pia sasa hivi washikaji zangu niwaambie mnaweza kutuma SMS kupitia 0683 80 29 66. Lavalava.